Mzee, inakuwaje?
Shwari baba, kama kawa.
Kama kawa. Leo tuna premiere video 10 kwenye EP ya 4. So far unaizungumziaje hii?
Leo mimi nimekuja kama msanii lakini pia kama mwalikwa kama nyinyi. Na shauku pia kuona videos. Kwa sitaki kusema eti naweza nikazungumzia chochote ambacho tunaweza kukienda kukiona. Mimi mwenyewe kwa sababu natamani kwenda kuona. Yeah.
Kwa Tanzania ni mara ya kwanza kuona msanii anafanya premiere ya video sehemu kama hii hapa. Wewe ni msanii, imekupa picha gani baada ya kuona tunafanya kitu kama hichi?
Najifunza kwa sababu ukiangalia na mimi na muda mfupi huko mbele natakiwa nitoe EP yangu. Kwa hiyo najifunza, naangalia mfumo kwa sababu biashara mziki inabadilika kila siku. Hatuwezi kubaki kwenye mfumo ule ule. Uzuri Mwenyezi Mungu katupa Diamond, kupitia yeye tunajifunza vitu vingi sana. Kila mwaka anapofanya kitu anatufungua kwenye mifumo tofauti. Bwana, sasa hivi mfumo upo hivi, mfumo upo. Ukiwa unataka kutoa album, ukitaka kutoa EP, ukimwangalia anavyofanya unajifunza kitu, unaona kumbe mfumo sasa hivi umebadilika, promotion zinaenda hivi, muziki unatakiwa ufanye hivi, aina za muziki zinazopendwa sasa hivi ziko hivi. Yeah.
Okay. Mbosso, congratulations, one of the artists ambao unafanya vizuri.
Asante sana.
Zuchu as well as Diamond Juice tumemsikia pia ni watu ambao wanakubali sana mwandiko wako. Unahisi ni kwa nini?
Nashukuru. Sijui, yani nafikiri ni upendo tu tuliokuwa nao ofisini, tunapendana kwa sababu mimi mwenyewe nawapenda pia uandishi wao, kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo nafikiri ni upendo tu.
Okay.
Yeah.
Diamond alituambia nyimbo, kuna nyimbo ambayo ulimpa kama zawadi na ameiweka pia kwenye EP yake.
Yeah.
Kuna nyimbo nyingine labda ambazo umeshawahi kumpa na tuzifahamu, ile ilikuwa exclusive kidogo?
Haipo hiyo.
Haujawahi kumpa zaidi ya ile bado?
Yeah, haipo.
Sawa sawa.
Asante sana. Asante.